Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Bongo Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nazidi kuzipokea nami kukuletea ni taarifa za usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili msimu 2024/2025. Timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyake kwa kusajili wachezaji mbalimbali ambao wanatokea ndani na nje ya Tanzania lakini pia pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Timu ya Yanga Sports Club wamekuwa wakizingatia sana masuala ya kiusajili, wakisajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Hapa ni kutaka kufanya vizuri hasa katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani. Kwanza nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Na tuambie wewe ni shabiki wa timu gani ya hapa Tanzania na unaifuatia Bongo Media ukiwa unatokea maeneo gani na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi, na timu yako unatamani imsajili nani na imwache nani katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili msimu wa 2024/2025. Sasa ligi itaanza mapema mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, na msimu huu kutakuwepo na mashindano mbalimbali, so timu zinajipanga katika masuala ya kiusajili ili msimu ujao ziweze kufanya yaliyo bora zaidi. Naweza kusema hivyo moja kwa moja. Taarifa ambayo nimeipata ni kwamba Dirdan Manu BOLA LABOTA amejiunga na miamba ya soka la Tanzania Young African akitokea Singida Black Stars au EF. Bola ni mshambuliaji wa kati na winga pia ambaye amewahi kupita timu ya taifa ya Kongo na kudumu kwa mafanikio. Nyota huyo wa zamani wa FC Eloi Lupopo ya Kongo atatambulishwa muda wowote kuanzia sasa. Inadaiwa huenda kama sio wiki hii basi wiki ijayo mchezaji huyo atatambulishwa ndani ya club ya Young Africa. Ni taarifa ambayo nilikujuza mwanzo na sasa nakujuza tena, na taarifa nimekuja kupata uhakika kwamba mchezaji huyo tayari ashasaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya club ya Young African. Anaitwa Manu BOLA LABOTA, miongoni mwa wachezaji wazuri ambao tumewashuhudia wakicheza timu ya taifa ya DR Congo. Yanga wamekuwa na kawaida ya kusajili wachezaji wengi kutokea ukanda wa Congo kwa sababu ya chemistry ya jinsi wanavyocheza, lakini pia uwezo walionao wachezaji hao. Hiyo inakuwa ni kishawishi kikubwa cha Yanga kuona ni vyema wakasajili wachezaji kutokea ukanda huo. Sijajua kwa upande wako usajili huu utauchukuliaje, mchezaji ambaye ametoka Singida Black Stars kuja kujiunga na timu ya Young African, lakini amewahi kuchezea timu ya FC Eloi Lupopo ya Congo, lakini pia amewahi kucheza na timu ya taifa ya DR Congo. Usajili huu wewe kwa upande wako unauzungumziaje? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.